Tunakukumbusha kwamba ni kipindi cha Dawati la Lugha. Asante sana kwa wale ambao wamefanya miadi nasi kutufuatilia kwa kutizama kipindi hiki. Kipindi hiki kimekuwepo kwa muda mrefu. Tunahakikisha kwamba tunanyoosha Kiswahili wakati ambapo unaenda kusimama mbele ya watu ama upo mahali popote, kama wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mzazi, wewe ni mtizamaji, unafaidika kwa namna moja ama nyingine. Siku zote mwelekezi ni Baba Stacy, mimi ni Mike Maliba, wengi wananiita Omsungu. Nipo hapa na mwalimu ambaye ni kijana, nimekwambia kwamba bongo zake hufanya saa 24 haswa kwa maswala ya Kiswahili. Mengineyo sijui, lakini Kiswahili bana. Mwalimu, karibu tena bana. Karibu tena.
Mbona unasema ubongo unafanya masaa 20?
Wajua hata wewe mtu akikutizama tu mwalimu jinsi ulivyo, mtu unaonekana tu mwalimu.
Jamaa.
Kuna bingwa fulani amekuwa akiniuliza kwamba mwalimu ana umri wa miaka mingapi, nikamwambia kwamba hapana bwana, ustahili kuuliza mtu umri wake. Mwalimu anaweza kuwa anatumia vile vifaa ambavyo kina dada hutumia, sielewi, kuficha umri. Unajua kile kifaa ambacho kina dada hutumia kuficha umri, labda mwalimu hutumia hicho kifaa.
Naam.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Naam, awamu ya pili umesema kwamba tunaangazia pakubwa sana harubu.
Harubu ya Maisha, kitabu moja kati ya hadithi kwenye kitabu cha Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Na ikumbuke kwamba mwaka huu, mwaka ambao umepita, kunradhi, mwaka ambao umepita wa 2024, kitabu cha lazima kilikuwa swala ambalo lililetwa lazima kilikuwa kutoka kwenye Mapambazuko ya Machweo, hadithi mbili, Toba ya Kalia na Pupa. Na Pupa imerudiwa. Wajua kitu cha ajabu ni kwamba KCSE mwaka 2023 kulikuwa na hadithi ya Pupa pia ilikuwa imetahiniwa. Na hadithi ya Pupa ilipotahiniwa, watu wengi walifeli, hawakupita vizuri.
Kwa nini?
Wanafunzi wenyewe zitahiniwa mara ya kwanza, lakini sasa katika swali hilo wanafunzi hawakufanya vizuri kulingana na ripoti ya baraza kutahini mtihani.
Hawakuwa wamesoma na walimu ndio hawakutekeleza majukumu yao vizuri.
Sasa unajua huwezi ukajua mambo ya baraza la kutahini mtihani, huwezi ukajua wanafunzi haswa ni nini, lakini unajua wanafunzi viwango ni tofauti vya maandalizi. Na hivi vitabu kuna wanafunzi pia vile vile huwa wasomi. Sasa kwa sababu wanafunzi pengine hawakujiandaa vizuri, ndio maana hawakufanya vizuri. Baraza la kutahini mtihani ikasema wanafunzi wanakuwa uzuri wao wanatoa mawaida kwa watahini na watahiniwa. Wakasema kwamba wanafunzi wajiandae vizuri na watahini, walimu pia wawaandae wanafunzi vizuri kwa hadithi zote 13. Mwaka ambao umefuatilia, ambao ni mwaka ambao umetangulia wa mwaka 2024, tena wakaleta hicho kitabu tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo kulikuwa na alama 10 za Pupa, alafu alama 10 za Toba ya Kalia. Na mtihani kulingana na mimi, lakini mtu alisema naongea kwa sababu mimi ni mwalimu. Kulingana na mimi mtihani ulikuwa mwepesi, lakini nikana kwamba wanafunzi walikwazika kidogo. Lakini baraza la kutahini mtihani ilifanya juhudi na kuhakikisha kwamba wanafunzi wamesahihishiwa mtihani vizuri, kwa sababu mara hii au mwaka huu walilegeza sana mkono.
Aha.
Mara ambapo alama ni 10 walikuwa wanachukua 5. Zozote 5 wanazidisha na 2. Unaona?
Vizuri.
Ili tu angaa wanafunzi wapate kitu, lakini bado wengi wengi hawakupata bado hata baada ya kufanyiwa hivyo.
Kitu.
Kwa hivyo hauwezi ukalaumu baraza la kutahini mtihani, utajilaumu wewe mwenyewe kama mwanafunzi. Na pia vile vile nidokeze ama niseme kwamba wale wanafunzi ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vya dawati la lugha, haswa masuala ya fasihi, hata kwenye mitandao ya YouTube masuala ya fasihi, hawa wanafunzi na kuhakikishia Maliba walipata kitu. Walipata kitu. Naam, sana.
Walifaidika.
Kwa sababu baadhi ya karatasi, kwa mfano siku hizi baadhi ya kusaini mtihani, kuna baadhi ya maswali ambayo wanaleta ambayo ni ya mwanafunzi kufikiria.
Aha.
Hapo kwenye vitabu na kadhalika, na vitu kama hivyo ndio tumekuwa tukifanya hapa kwenye hiki kipindi. Kwa mfano tulikuwa tunazungumza tukiuliza, je, iwapo utaulizwa umuhimu wa mbinu ya uandishi utajibu nini? Mwaka jana nimeona alama 4 za umuhimu wa mbinu ya uandishi. Unaulizwa tambua mbinu, tambua dhima ya mbinu ya uandishi inayojitokeza katika dondoo uliopewa.
Uliopewa
Masuala ya toni katika dondoo ni yale masuala yalizungumziwa hapa. Na vile vile masuala ya dondoo. Na tulikuwa tumeambiwa wanafunzi waache matini wajikite katika kitabu.
kitabu.
Alafu vile vile kuna masuala ya majazi katika hadithi na kadhalika.
Lakini yote tisa tunasema kwamba yaliyopitwa na wakati unayaacha. Sisi tumeanza maandalizi, ndio maana tunapiga Harubu ya Maisha. Tumeanza kuwaandaa wanafunzi kwa mtihani wa mwaka huu. Na tumeanza na Harubu ya Maisha. Na labda mwanafunzi ambaye anafanya kidato cha 4, usiende kwenye mtihani mwaka huu bila kujua hii hadithi ya Harubu ya Maisha. Ndio maana tunaanzia pale.
Mwalimu wewe nakushuku sana baba.
Hamna kitu, tunasema tu kwamba usiende kwenye mtihani mwaka huu bila kujua hadithi ya Harubu ya Maisha. Harubu ya Maisha ni hadithi ambayo inazungumzia dhiki au matatizo ambayo yanakumba waja katika maisha ya kawaida. Na mhusika mkuu hapa tulikuwa tumesema, na peana muhtasari kiujumla ndiposa tuzungumzie masuala ambayo ni muhimu. Mhusika mkuu hapa tusema ni Kikwai. Kikwai ana mke, mke wa Kikwai ni Mama Masi, na wana mtoto ambaye anaitwa Masi. Sasa Mama Masi anaitwa tu Mama Masi, ndilo jina ambalo alipewa na mwandishi. Kisha Kikwai anafanya kazi katika shirika la kuchapisha vitabu. Na shirika hili lina mdozi wake ama bosi wake ambaye anaitwa tu bosi. Kisha Kikwai ana vile vile mamake ambaye pia anaitwa tu Mama Kikwai. Kwa hiyo kazi ni rahisi, bora ujue Kikwai.
Aha, vizuri, vizuri.
Mengine atafuata. Unafaa tu kujua Kikwai na Masi. Kwa sababu Masi ni mtoto wake Kikwai. Masi naye ana mama yake anaitwa Mama Masi. Kikwai naye ana mama pia anaitwa Mama Kikwai.
Kikwai
Na huyu Kikwai anafanya kazi katika shirika la kuchapisha vitabu na ana bosi wake ambaye anaitwa tu bosi.
uchapisha vitabu
Kisha ana mfanyikazi mwenza ambaye anaitwa Nilakosi. Kwa hivyo hao ndio wahusika wote.
Nilakosi.
Naam, Nilakosi ni mfanyikazi mwenza wa Kikwai. Kwa hivyo hao ndio wafanyikazi wote au wahusika wote kunradhi katika kazi hii ya
Kwa hivyo hapa wahusika ni Kikwai, Masi, Mama Masi na Mama Kikwai.
Mama Masi, na kuna bosi na kuna Nilakosi.
Aha.
Kwa hivyo ni wahusika ngapi?
Aha.
5 ambao wanafanya katika kazi ya hadithi. Na uzuri wa hadithi fupi ni kwamba hadithi fupi huwa haina mawazo changamano. Huwa mawazo ni yanafungamana na hadithi, na vile vile maudhui huwa si changamano na wahusika vile vile huwa si wengi. Na angaa matukio humzunguka au kuzingira mhusika mmoja mkuu katika kazi hii ambaye sasa ni Kikwai.
Ambaye ni Kikwai. Aha.
Ndio maana hata wengine ni mama yake Kikwai. Hata Masi ni mtoto wake.
Yes.
Alafu ana mke pia pale. Kuna wahusika wengine ambao ni wa kutajwa tu, nilikuwa nimesahau, kuna Bishop. Watu wengine kama Bishop ana tabia kama Zahira. Alafu kuna Baite.
Za kuchukua fungu la 10.
Naam.
Aha.
Lakini anasaidia waumini.
Aha, nakupata.
Alafu kuna mwingine anaitwa Baite ambaye ni jamaa mmoja mwenye duka.
Aha.
Naam. Sasa harubu ni shida za maisha. Kwa hivyo hadithi hii kiujumla tunazungumzia shida na dhiki za maisha. Kiujumla vitu vya kimsingi, kuna nyumbani kwake Kikwai, mandhari. Unajua katika hadithi siku hizi kuna mandhari. Unaulizwa, unaweza kuambia tathmini umuhimu wa mandhari ya afisini kwa kina Kikwai katika kukuza hadithi, ama ulizwe mandhari ya nyumbani kwake Kikwai. Kwa hivyo mandhari, na nilikuwa naambiwa watu watazamaji, kama hii studio tulivyo hapa, ama niseme shirika la West Media, wanaweza nikiweza sema kwamba umuhimu wa mandhari ya West Media katika kukuza kipindi cha Dawati la Lugha, eleza mandhari, kupitia mandhari haya tunapata Mwalimu Brian ambaye anaendesha kipindi Dawati la Lugha pamoja na mtangazaji Maliba.
Aha.
Sasa unaona ni kutuambia tu vitu vipi vinajitokeza katika hayo mandhari. Mandhari haya vile vile yana kamera ambazo zinahakikisha kwamba kiwambo chako kinapata picha hizi moja kwa moja. Mandhari haya vile vile yana taa na umeme ambayo inahakikisha kwamba kipindi hiki kinaenda hewa. Kazi rahisi tu. Ni tuambie tu mazingira haya yanakuzaje ama yana nini. Kupitia mazingira tunapata nini? Kwa hivyo ukiambiwa umuhimu wa mandhari, angalia mazingira ambayo matukio yanatokea. Na katika kazi ya fasihi, mandhari ni sehemu. Kwa hivyo inategemea. Unaangalia tu kitabu unajua sehemu ni ngapi. Kama katika kitabu hiki cha Harubu ya Maisha kuna sehemu tatu. Kuna mandhari ya kazini, kuna mandhari ya nyumbani kwake Kikwai, na kuna mandhari ya nyumbani kwa mamake Kikwai, kwa sababu tunazunguka katika ile sehemu, hizo sehemu tatu.
Kikwai. Aha.
Sasa Kikwai amefanya kazi takriban miezi miwili bila mshahara.
Mwalimu, kabla hujaendelea, ili swali la mandhari mara nyingi huwa linarudia.
Naam.
Yule mtizamaji labda umweleze kwa ile lugha ya China ambayo anaweza elewa mandhari nini.
Mandhari ni mazingira. Mazingira katika Kiingereza tunaita environment. Ile Tulisema katika Kiingereza walikuwa wanaambiwa what surrounds you.
Labda ni mahali ambapo tukio linatukia.
Hiyo naam, tukio linatukia.
Aha.
Mandhari, kila sehemu kuna mandhari. Hata wewe mtazamaji ukiwa barabarani kuna mandhari. Ukiwa sebuleni yale ni mandhari. Kila kitu ambacho kinakuzingira, almradi wewe upo pale, ni mandhari. Kwa hivyo ukiambiwa tu umuhimu wa mandhari, using'ang'ane sana, tuambie tu kwamba mandhari haya yanafanya nini, yanachimuza nini, nini hasa unapata kutokana na mandhari haya, ambapo iwapo mandhari haya hayapo hatungepata.
Na kupata vizuri.
Na umuhimu wa mandhari nimesema kama studio hapa,
Aha, aha.
ama tuseme tu wewe ulivyoketi pale sebuleni kwako, umuhimu wa mandhari ya sebuleni ulivyoketi wewe mtazamaji katika kukuza maisha yako pale nyumbani. Mandhari yale yanaibua kipindi cha Dawati la Lugha. Kupitia wewe kutazama runinga ya West TV, ambayo runinga hiyo ipo pale kwenye mandhari yako unaitazama, unapata kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo iwapo hayo mandhari ya sebuleni uliko hakungekuwa na runinga, basi haungejua Kiswahili ama ungesoma Dawati la Lugha ama ungesoma Kiswahili pale. Kwa hivyo yale mandhari yanakusaidia. Mandhari yale vile vile yana kochi, mandhari yale yana meza, pengine kuna chakula, chai pale unayo, maji ya kunywa na kadhalika. Kwa hivyo chochote ambacho kipo kwenye kitabu na kinafungamana na yale mazingira yanayohusika, wale wahusika wanahusika pale, basi yale anafaa kuzungumzia.
Ndo mandhari.
Naam. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia hayo mandhari kulingana na hadithi ya Harubu ya Maisha, lakini nilikuwa nasema kwamba harubu ni shida. Sasa hizi shida zinatokana na nini? Kikwai amefanya kazi kwa takriban miezi miwili, hajalipwa kazi, hajalipwa mshahara, lakini yeye bado anafanya kazi. Kwa hivyo inasemekana kwamba uchumi ulikuwa umezorota na mauzo hayapo kwenye kampuni. Kwa hivyo anafanya kazi lakini hawezi akalipwa kwa sababu mauzo hayapo, na bosi wake anamtegemea sana yeye kama mhusika. Kisha kuna mhusika mwingine anaitwa Nilakosi. Nilakosi ni mhusika ambaye alikuwa anafanya kazi na Kikwai kwenye afisi moja. Kisha kuna yule bosi. Sasa kuna muda tukianza hadithi, Kikwai anatoka afisini kuchelewa akirudi nyumbani. Kunaingia mgogoro baina ya Mama Masi na Kikwai,
Kwa sababu ya kuja nyumbani.
kuchelewa na pia kukosekana kwa pesa.
Aha.
Kumbuka Mama Masi haishi na Kikwai. Leo hii amekuja kumtembelea Kikwai ndiposa apate nafasi ya kukaa na mumewe. Sasa shida ikatokea bado kwamba mumewe anarudi kuchelewa kutoka kazini. Sasa na pia hana hela.
Na pia ana hela.
Sasa ikawa kwamba wewe hunipi nafasi. Na ndio mimi nauliza hao wanadada, si kwa ubaya, lakini mtu ambaye hana pesa, oh, sasa wewe unajua tuwezi enda mahali hauna pesa, unajua nini? Lakini yule ambaye anang'ang'ana kutafuta hizo hela hawezi akakupatia nafasi, kwa sababu akikupa nafasi basi pesa tafutaje? Sasa kila muda yupo njiani na yu mbioni kutafuta pesa.
Pesa.
Ikifika wakati huo wa kutafuta hela, anatafuta pesa yule, sivyo? Inakuwa sasa, oh, wewe unashughulika tu na kazi, ndio kitu cha kimsingi, mimi unipi nafasi na muda. Ona sasa, sijawahi jua haswa wanataka nini.
Muda. Huwa wanataka vyote viwili.
Itawezekana
Uwe na hela na pia umpe muda.
pesa inapatikana kwa kutafuta, na unawekeza muda ndio upate pesa. Wale watu ambao wana pesa wote wana muda mchache sana, hata wao walali wengine.
Na ukweli.
Sasa ukitaka muda muda upewe muda, basi inamaanisha pesa pia haifai kuwa.
Ambapo pia maisha yatakuwa magumu.
Ni kama kwa mfano sasa hivi Maliba, nimeingia hapa studio saa 4. Kuanzia saa 4 mpaka saa 6 nitakuwa hapa studio. Nina simu. Siwezi nikazungumza kwa simu nikiwa kwenye studio.
Ukweli.
Au masaa mawili sijatumia simu yangu. Na kuna mtu ambaye anataka muda kwa mfano. Iwapo sasa kama ni muda, anataka kila saa akituma ujumbe umjibu kwa haraka. Ukichukua muda inakuwa ni tatizo.
Tatizo.
Sasa unaona nikitoka hapa naenda shuleni. Kuna kazi ya kufanya. Nina mkutano mwingine jioni. Kesho kama masaa 6 hivi nitakuwa shule fulani nikizungumzia masuala fulani ya Kiswahili katika shule fulani, kuwaandaa wale wanafunzi ambao wameingia kidato cha 4. Inamaanisha na Jumatatu nayo ni kazi. Nipo kazini nafunza, sababu nafaa kuwa nafunza. Kwa hivyo inamaanisha nina muda mchache sana. Na ukitaka kutafuta hela lazima ujukumike na usiwe na muda wa kupoteza.
Ukweli.
Sasa ukweli ni kwamba Hamna mtu ambaye anakuwa na hela na ana muda. Watu wengi ambao wana pesa ama wanatafuta pesa, sijasema mimi na pesa, mtazamaji usinisikie vibaya, lakini najaribu kusema kwamba hakuna siku hata moja wewe kama mhusika utakuwa na pesa na wakati huo bado uwe kwamba wewe una muda wa kuchati kwenye simu, una muda wa kupiga simu na kupokea na kuzungumza masuala ambayo sijui umekula nini, unaenda wapi, hamna huo muda kabisa.
Ehe. Si rahisi, si rahisi, si rahisi.
Lakini katika kesi hii ya Kikwai ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu nadhani Mama Masi alikuwa amekasirika kwa sababu Kikwai anatoka kila siku akienda kazini, lakini akirudi hana hela.
Hana hela. Ana...
Mishahara miezi miwili alilipwa. Sasa ikawa kwamba mbona unafanya kazi mpaka usiku na huna pesa?
Oho, oho. Na una hela hizi pesa unapeleka wapi?
Naam. Sasa ikawa kuna mgogoro umeingia pale.
Mhm.
Sasa kuna muda fulani Kikwai akirudi nyumbani alipigiwa simu. Simu ya kwanza ilikiliza, hakushika kwa sababu alikuwa ni mama yake.
Aha.
Na hakushika kwa sababu alijiambia kwamba si vizuri kupokea simu ukiwa unaendesha gari, ni makosa.
Gari. Aha.
Hakupokea ile simu. Simu ya pili ikakiliza, alikuwa ni mkewe. Akawa anauliza kwani arudi tangapi kutoka kazini? Akasema huyu jana anakuja. Hiyo haikuwa tatizo. Akawa na uoga kwamba kuna jambo fulani hafai kusikiza. Ilikuwa inamtia wasiwasi kila wakati akisikia hilo jambo. Na hilo jambo la maredi katajwa, la mtoto atakuwa amelala. Mtoto ni nani? Masi.
Masi.
Kumbuka hajakula, chakula hakipo kwa nyumba. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa. Anaendesha gari. Swali ya mtazamaji anauliza ni je, huyu bwana anaendeshaje gari na alipwi mshahara mwezi miwili? Gari alilokuwa akitumia ni gari la kampuni.
Mhm.
Kwa hiyo alikuwa anatumia gari la kampuni kukuja nyumbani na kurudi. Na hilo gari kuna mali hapo mbele ilileta matatizo pia kidogo hapa na pale.
Aha.
Sasa Maliba, wewe hujalipwa mshahara wa miezi miwili, matatizo yako pale nyumbani kwa kaliki, mgogoro umeingia, una mtoto mdogo, chakula hakipo, mkeo ameleta matatizo, mama yako alikupigia simu, hujui kwa nini alikupigia simu, hukupokea.
Mhm. Hukupokea. Ah.
Saa 5 usiku ndo unakumbuka unampigia. Mama yako anaanza kukupigia kelele, hukupata nafasi ya kunipigia simu mpaka sasa ndo unanipigia simu. Unamwambia samahani mama, ulipopiga simu nilikuwa barabarani nikiendesha, singeweza kupokea. Mamako baada aridhike, anasema hukupata hata nafasi basi angaa ya kutuma ujumbe mfupi. Bado unajitetea. Anamwambia sawa, yote tisa. Mimi nilikupigia kwa sababu fundi amekuwa hapa, anadai ile deni lake na ametishia kutoa mbuzi wote na kwenda kuwapiga mnada iwapo hatutamlipa pesa zake.
Mhm. Mhm. Huyo ni mamake Kikwai.
Mama yake Kikwai sasa matatizo tena.
Mm.
Mama Masi huku kumbuka matatizo yapo sababu mgogoro, harubu ya maisha. Mgogoro baina ya Mama Masi na Kikwai. Kikwai alipofika nyumbani matatizo chungu mzima, chakula hakipo. Mama Masi analia, dadi nasikia njaa. Hakuna chakula. Kikwai anaamua kutoka kwenda wapi? Kwa Vaite kukopesha chakula. Kwa hivyo alikopesha akapewa unga. Akaja akapika. Chakula ambacho alipika ni kidogo sana, hakingewatosha hata wote. Na tena bahati mbaya unga aliyoleta pengine tena mafuta taa ikawa inanuka. Sijui ilikuwaje na mafuta taa ikafika pale. Sasa kukula chakula hiki ni shida. Ikawa sasa yeye ajinyime, Masi yale na mama Masi yale. Yeye sasa ni mwanaume aji. Tatizo matatizo ambayo wanaume wanapitia.
Naelewa.
Mama kule na mtoto yeye afanye nini? Tulikumbuka mtu amesoma, ana kazi, uchumi ndio tatizo. Shirika halina pesa. Na ndio naambia watu uongozi mbaya ufanya kazi vipi katika nchi. Hata nchi hii ukipata uongozi unakuwa mbaya, unapata watu wameandikwa kazi, mishahara inacheleweshwa.
Mm.
Si kwamba hawana kazi, wanafanya kazi kwa bidii, lakini shida ni nini? Pato halipo. Lakini ushuru unachukuliwa kila wakati.
Mm.
Hayo ndio masuala ambayo tunazungumzia, na ndio wanasema tunawapika ma-Gen Z pale shuleni, wakitoka wanazua vurugu huku nje. Lakini sasa serikali pia inafaa iwajibike, kwa sababu sisi tunapitisha ujumbe ambao ni sahihi kwamba ukilipa kodi, kodi yako ambayo umelipa inafaa kufanya kitu.
Mm, vizuri.
Kuna jamaa tulikuwa tunazungumza naye anaishi Marekani, anasema kwamba ingekuwa Kenya wanachukua kodi na tunaishi kama sisi huku. Wajua wale walikuwa wananiambia kwamba wanachukua kodi nyingi sana kule Marekani. Na hata serikali ya Kenya wakijitetea watajitetea hivyo kwamba nchi zingine zinachukua kodi.
Mhm.
Lakini kumbuka Maliba, ukishalipa hiyo kodi Marekani, kusoma mtoto ni bure, afya ipo, stima ipo, Yaani kuna baadhi ya vitu utakuwa unalipa.
Mhm. Mhm. Vizuri.
Ni bure kabisa, na si ati unapewa ile ya kubahatisha, unapewa huduma nzuri kabisa. Kwa hivyo ndio analipa kodi, lakini kuna vitu vingi unanufaika ambavyo hutashughulika navyo kabisa. Ndio maana kodi ikilipwa, matukio ama matokeo ya kodi inafaa ikuwe huduma bora kwa wananchi na jamii, ambayo haipo kwenye mataifa mengi hasa ya Kiafrika, na kodi ipo juu sana.
Wananchi.
Waona sasa? Sasa Kikwai akawa na matatizo. Asubuhi yake kesho
Kabla hujaendelea mwalimu, yule ambaye alimuuzia Kikwai chakula yule ni mwenye duka
ya Baita, mwenye duka yule jamaa, naam, ni Baita, alimkopesha, si kumuuzia.
alimkopesha, na labda kile chakula, yale mafuta labda ya kwa nyumba, si kwa duka.
Ni pengine kwa nyumba, si kwa duka.
Aha.
Hatujaambiwa kwamba mafuta taa ilifikaje, lakini nakisia kwamba ni kwa nyumba, kwa sababu kama ni kwenye duka wangekuwa wamezungumzia.
Aha.
Lakini kuna tukio kilitokea pale alipokuwa pale kwenye duka akichukua hiki chakula, huyu mwenye duka Baita alisema, na kukopesha tu kwa sababu mke wako si kama wanawake wengine.
Aha. Aha. Hiki chakula. Aha. Kumaanisha nini?
Ni swala ambalo sisi pia mpaka sasa tunajiuliza. Si kama wanawake wengine wenye moshene.
Aha, nakupata.
Lakini yeye mwenyewe alishtuka akasema hili la mkewe lilimshtua. Akajiuliza amejuaje? Lakini haidhuru, akaendelea na maisha. Lakini pia mimi najiuliza, mbona anasema kwamba sio, ama kuna kitu amefanya na wanawake wengine wafanye, lakini kulikuwa na moshene, lakini kwa huyu kukawa hatujui.
Kuna uwezekano ana uhusiano, ametangamana na huyu na tabia zake labda tofauti kidogo na za wale ambao alitangamana nao awali.
Naam. Na pia inaweza kuwa inamaanisha kwamba kuna vitu pengine amekuwa akiomba na wanawake pale wanampatia na wanaenda wanaongea, lakini huyu alimpatia na hajawahi ongea.
Aha. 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 Ambapo ni swala ambalo linatendeka kwa maisha yetu.
Naam, ya kawaida.
Kina dada hawa watoshani. Yupo yule mvumilivu, yupo yule ambaye ni wa kutoa siri na mambo mengineyo.
Naam. Wako tofauti tofauti kabisa.
Inakubalika.
Sasa akapewa chakula akamaliza. Sasa ushaiona mtu ambaye kwake hakukaliki, anaota tu asubuhi ifike atoke aende kazini, kazini ambapo halipwi.
Aende kazini hata kama alipwi.
Huyo jamaa sasa alikuwa na maisha kama yale, akawa amke mapema saa 10. Ajabu ni kwamba saa 10 kabla hajaamka tena, mtoto alikuwa ashaamka.
Masi.
Ameamka, na akiamka neno ambalo linashtua Kikwai ni dadi, nashikia njaa.
Yule Masi anamwambia babake,
Watoto wadogo wanapenda kula kila wakati.
najua
Sasa huyu ni yule hata chakula hakipo. Waona sasa? Sasa akiamka kitu cha kwanza ni nasikia njaa. Babaka akamwambia kwamba aenda kumshughulikia, analeta. Ndiposa atulie, atafute njia ya kutoka. Katoka kaenda kazini. Matatizo yakatokea kazini. Alipofika kazini ikawa amesahau, si kwamba kusahau, ameliacha gari la kampuni nyumbani.
nyumbani. Aha.
Kwa nini aliacha gari la kampuni nyumbani? Alikosa pesa la kutilia mafuta gari. Lakini shida ilitokana na nini? Bosi alipigiwa simu akaambiwa kwamba mtoto wake ni mgonjwa, ana dharura. Sasa ikawa anataka kutuma mfanyikazi na gari, gari nalo halipo. Kikwai akasema aliacha gari kwa sababu alikuwa na nini?
Mafuta.
Kumbuka matatizo hapa chungu mzima, hakuna pesa. Lakini bosi akaona kama ni anajaribu kufanya hivyo ni kwa sababu hajalipwa. Akasema sasa unasema kuhusu mafuta ndiposa tuone kwamba hatujakulipa, lakini nia yake sio hiyo kabisa, kumbuka. Lakini yeye daktari bosi aliona kama anamwambia hivyo ndiposa alete dhana kwamba hajalipwa.
Hajalipwa.
Akaonyesha, bosi hakumuelewa, akamwambia kwamba anaonyesha picha mbaya. Kumbuka yeye ndiye alikuwa mfanyikazi ambaye anaaminiwa sana. Bosi akamwambia iwapo unafanya hivyo wengine watafanya nini? Unaonyesha picha mbaya. Mgogoro wa pili ukaingia. Kwa hiyo kuna mgogoro baina ya Mama Masi kunradhi na Kikwai, na sasa kuna mgogoro sasa wa bosi na Kikwai kazini. Kwa hivyo
Na pia mkewe Kikwai pia kuna mgogoro na Kikwai mwenyewe.
naam, ndio Mama Masi sasa.
Na pia mamake Kikwai pia ana mgogoro.
Pia kuna mgogoro. Naam, baada ya wewe kutopokea simu.
Alafu pia mwalimu, sijui kama Masi mwenyewe na babake kuna mgogoro kwa kuuliza chakula.
Kuna mgogoro kwa sababu chakula, naam, chakula hakipo. Sasa migogoro kila sehemu, kila sehemu. Sasa huyu jamaa amekwazika kila mahali. Mahali ambapo alikuwa anakimbilia kila wakati, pia sasa kumeharibika.
Je, mwalimu, Kikwai na yule mfanyabiashara kunaweza kuwa na mgogoro?
Kwa sababu
Pale hakuna mgogoro kwa sababu aliwapatia tu, lakini yeye alishikilia machungu fulani, sababu alishangaa mbona ile kauli
aha. Hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize.
hakujua kabisa ile kauli ilikuwa inamaanisha nini, na hakujua mbona ile kauli haswa ikasemwa.
Aha.
Kwa hivyo ilibaki kama kitendawili ambacho hakupata jibu, lakini hakulifuatilizia sana.
Kikwai na yule mfanyikazi mwenza kuna mgogoro?
Pale hamna mgogoro kabisa.
Hamna mgogoro.
Pale hakuna mgogoro, lakini kuna mgogoro baina ya huyo Nilakosi na mmiliki wa jumba analoishi, kwa sababu inasemekana kwamba yeye pia ana matatizo, anapaswa kufungiwa nyumba kwa sababu hajalipa kodi kwa miezi mingapi?
Aha. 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 Aha.
Miwili. Anatishiwa kufungiwa nyumba, na huku kwingine vile vile anataka nini? Mshahara. Kwa hivyo haya matatizo yakawa yameongezeka. Sasa unaona Harubu ya Maisha, matatizo yameshika kila sehemu, yamesheheni kila sehemu.
Mm.
Mwisho wa siku, kwa sababu ya muda, mwisho wa siku Kikwai alifutwa kazi kwa kukosa gari lile kuiacha nyumbani na kadhalika, alifutwa kazi. Contract yake Nilakosi nayo vile vile ikasitishwa kwa sababu ya kampuni kukosa nini? Pesa. Kwa hivyo mwisho wa siku matatizo yakawa yameongezeka, mgogoro pale huko vile vile, na mamake Kikwai vile vile akawa na matatizo pale nyumbani. Sasa tathmini ambayo nilitaka tuzungumzie ni mambo makuu.
Mhm.
Harubu ya Maisha hapa, mwanafunzi atarajie nini? Tarajia vitu vingapi vikuu?
Viwili.
Aidha waambiwe eleza changamoto wanazopitia wafanyikazi katika hadithi Harubu ya Maisha, alama 10.
Aha.
Au waambiwe wafanyikazi wengi katika jamii ya sasa hupitia changamoto kila wakati kazini. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea hadithi Harubu ya Maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, waweza ukapewa dondoo yoyote kwenye hii sehemu na ukaambiwa ufanye nini?
Mhm.
Uweke muktadha wa dondoo. Vile vile unaweza mbinu za uandishi, toni ya sehemu tofauti tofauti, haswa kama ni dondoo utakuwa umepewa. Kitu kingine, hadithi hii ni special kwa sababu kuna mbinu ambayo imetumika pale ambayo ndiyo hawajaitaini popote.
Mhm.
Sijaona mbinu hii ikitainiwa popote, lakini mimi naona inaweza tainiwa kwa sababu kazi yangu ni kuhakiki kitabu, na nikiangalia kitabu hiki dialojia imejaa kila mahali. Ile mnaita dialogue katika Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Dialojia. Kuna dialojia, mazungumzo baina ya watu wawili, dialojia. Wakati Kikwai na mamake wanazungumza kwa simu, kuna dialojia.
Mhm.
Wakati mkewe Kikwai ambaye ni mama Masi anazungumza na Kikwai, dialojia.
Mhm.
Wakati Kikwai yupo kwenye jamaa ya duka Baite, dialojia.
Dialojia.
Nilakosi na Kikwai afisini, dialojia.
Dialojia.
Kwa hivyo wanaweza kuuliza, eleza umuhimu wa dialojia.
Na pia Masi na babake.
Naam, kuna dialojia pale.
Na pia yule mfanyikazi mwenza na yule ambaye alitaka kumfungia nyumba.
Na kuna dialojia.
Mhm.
Sasa unaweza uliza tathmini umuhimu au nafasi ya dialojia katika kukuza hadithi ya Harubu ya Maisha. Hii hata uende kwenye matini yako ile, hiyo miongozo yako unasoma, huwezi ukapata kitu kama hicho. Lakini unaweza ukaulizwa tathmini nafasi au umuhimu wa mbinu ya dialojia au dialojia katika kukuza hadithi Harubu ya Maisha. Sasa nataka tushughulikie hivyo vipengele viwili ndio vya kimsingi.
Safi. Mhm.
Nadhani tukitumalizia hapo nataka nimpatie kitu ambacho hana bwana mtazamaji. Kwa sababu nikikwambia nimpatie sifa za mhusika, hicho ni kitu cha kawaida.
Mhm.
Anafaa tu ajue sifa za mhusika.
Mhm.
Kama Kikwai ni mwenye bidii. Hata wewe unaona tu alipi, lakini anafanya kazi.
Mwenye bidii.
Ni mtu ambaye amewajibika, ndio ni mvumilivu, anavumilia matatizo yanayokumba familia yake na mkewe, alafu amewajibika licha kwamba hana pesa, anahakikisha ndio ndiposa na yeye anajinyima hali mkewe na mtoto wake hali.
Ni mvumilivu. Mhm. Mhm. Lakini anaenda kukopa.
Kwa hivyo amewajibika.
Mhm. Alafu pia mwalimu, sijui kama tunaweza pata pale ni mwazi ama ni mkweli, kwa sababu kweli hana hela za mafuta. Ameelezea mdosi wake kwamba sina pesa za mafuta.
Yes, ni mkweli, naam, lakini mdozi wake akamuelewa kivinginevyo.
Naam.
Kwa hivyo ni mkweli. Wakati anakosa pesa ya kutia gari mafuta, inabidi aache gari nyumbani, lakini anapomuelezea bosi, bosi analichukulia kwa njia tofauti. Sasa tunaanza na swali ambalo nilikuwa nimesema la kwanza.
Mhm.
Wafanyikazi wengi katika jamii ya sasa wanakumbwa na changamoto nyingi katika sekta yao ya kazi.
Mhm.
Thibitisha Kwa kurejelea Harubu ya Maisha. Kwa hivyo usilete tatizo ambalo liko kwenye kitabu. Ndio tumesema ni jamii ya sasa. Kwa hivyo matatizo yote ambayo unaturejelea ndio pia yanafaa kuwa matatizo ambayo yanaathiri jamii.
Naam. Naam.
Lakini matatizo haya vile vile yajitokeze wapi? Kwenye kitabu. Naam, kitu ambacho unafaa kufanya, lazima utupatie tatizo.
Ambalo limo kitabuni.
Ndio, kisha baada ya kupatia tatizo ueleze sasa. Mfano tu, ukiangalia hadithi yote ukisoma, mimi napata kitu cha kwanza kimoja, kucheleweshwa kwa mishahara. Kwa hivyo tatizo pale ni nini?
Kweli.
Kucheleweshwa mishahara.
Kwa mishahara.
Kwa hivyo utaandika tu nambari ya kwanza, kucheleweshwa kwa mishahara, na unaeleza, unasema ni Lakosi na Kikwai wanafanya kazi kwa takriban miezi miwili bila mshahara.
Kwa mishahara. Na unaeleza miezi miwili kupata pesa.
Hivyo tu umemaliza, unapata alama. Tatizo la pili, migogoro katika ndoa. Hata si kwenye kitabu peke yake. Kuna watu hapo wanafanya night shifts. Kwenye kata Kenya hapa night shift usiku, pengine wewe ni nesi, daktari nini, ukirudi nyumbani kuchelewa, maswali yanakuwa mengi. Anasema una uhakika kila siku unakuwa night shift ama kuna siku zingine unaenda shughuli zako. Unaona sasa, anaanza kuambia pengine uko night shift. Unajua uzuri yenu ndio uwezi ya redio ni nzuri ya televisheni, anakuona. Sasa unajua hapo huwezi sema hata kama upo kwenye kipindi cha saa 6 usiku anakusikiza, ana uhakika upo kwenye hiyo studio.
Ukweli. Studio.
Lakini unajua daktari ajui, pengine ulienda night shift ukapiga lisali moja ukatoweka, ukaenda kutafuta vimadawa. Sasa kunakuwa na kutokuaminiana pale. Ona, na ni tatizo. Na masuala kama haya yanaleta migogoro.
Migogoro ndani ya nyumba.
Naam, kwa hivyo tatizo ni migogoro katika ndoa. Na unasema kunaingia mgogoro baina ya Kikwai na Mama Masi katika ndoa baada ya Kikwai kukosa pesa za kukimu mahitaji ya kimsingi katika familia. Na tunaona hivi vitu vipo. Nambari ya tatu ni kukosa pesa ya kutilia gari mafuta. Ni tatizo. Unaeleza vipi? Unasema kwamba Kikwai anashindwa kupata pesa za kutilia gari mafuta, hali inasababisha yeye kuacha gari la kampuni nyumbani, ambayo inapelekea mgogoro baina yake na bosi.
Nyumbani. Aha.
Lazima ueleze kikamilifu.
Aha.
Nambari ya tatu ya nne, kukopa.
Ya nne, kukopa.
Kopa bidhaa.
Naam. Kikwai alienda akakopa bidhaa pale dukani.
Akakopa. Naam, kwa Baite. Na tunaona hata wafanyikazi unasikia anafika anasema, naomba unisaidie hapo mafuta ya mboga, nitakuona tukipata mshahara. Sisi zinafanyika kila sehemu. Hata kwa jamii ya sasa inafanyika, na ni tatizo ambalo linakumba watu ambao wamefanya nini? Wameandikwa kazi ama wameajiriwa. Kwa hivyo unaandika pale kukopa bidhaa na unasema baada ya Kikwai kukosa chakula anakimbilia Baite, jamaa mmoja mwenye duka, na anamkopesha nini? Unga na chakula. Kwa hivyo ni tatizo. Tatizo nyingine ambayo lipo ni nini? Kushindwa kulipa deni.
Kushindwa kulipa deni.
Wafanyikazi wengi pia wanalipi deni. Sasa ile mama wengi walipi.
Wafanyikazi.
Hawalipi. Hata ukitoka hapo zungumza na Ila atakwambia.
Aha.
Kuna rafiki yake anajua.
Alipi deni.
Halipi na anafanya kazi, alichukua deni mkopo halipi.
Nakupata.
Akishalipwa hela anafanya nini? Anafyonza hizo hela. Anasahau ana deni. Katika Harubu ya Maisha, mama yake Kikwai alikuwa amepigia Kikwai kwa sababu gani? Fundi alikuwa anadai pesa na ametishia mpaka kutoa nini?
Aha.
Mbuzi.
Mbuzi.
Ila aenda apige mnada iwapo hatalipwa deni lake. Kwa hivyo kuna kushindwa kulipa deni. Na wanasema kwamba katika mazungumzo ya simu baina ya Kikwai na mama Kikwai, mama Kikwai anamdokezea Kikwai kwamba fundi anatishia kutoa mbuzi na kwenda kuwapiga mnada iwapo hatalipwa deni lake. Kwa hivyo kuna kushindwa kulipa mkopo.
Na pia mwalimu pale kukosa muda wa familia.
Naam, ipo. Utazungumzia kukosa muda wa familia na jamaa ipo. Na unasema kwamba kutokana na mahitaji ya kikazi Kikwai anachukua muda mwingi. Na naona Malimba utakuwa mwalimu mzuri sana wa fasihi.
Asante.
Tunaenda vizuri.
Aha.
Tunaenda vizuri. Najua hata Hiran atakuwa anakupatia kongole kutoka hapa kwa sababu una akili ya kuona haraka haraka.
Asante.
Ni hivyo tu. Na fasihi ndio maana tunaambia wanafunzi fasihi, waona wewe hujasoma kitabu, hujaona haya maswali, lakini umeona tu ukaona hiki kinafaa hivi.
Hiki kinafaa hivi. Ndio uzuri wa fasihi. Na wanafunzi wengi ambao huwa waelewi fasihi wana matatizo yao tu. Kwa sababu ukishasoma kitabu na umeelekezwa, unapaswa tu sasa wewe mwenyewe ufanye nini? Udondoe zile hoja na upeane idhibati.
Mara nyingi swali hilo huwa linahitaji alama ngapi mwalimu?
Huwa ni moja. Kama umesema hoja kwa alama 10, unapewa upeane hoja 10. Ndio maana unaona niko kwa ya 6 sasa.
Aha.
Inafaa upeane hoja kama 10, kama ni alama 10, alama 10.
Aha.
Sasa kuna hiyo ambayo umesema kukosa muda wa familia au kuwajibikia familia. Nasema kwamba kuna hali hiyo tena unatuambia ni nani na nani na inaleta shida gani? Inaingiza mgogoro. Kunakuwa na conflict.
Aha.
Naam.
Njaa, kwa sababu Masi anaenda kwa babake kila wakati, hata asubuhi.
Sasa hapo tutaweka kwenye kukosa pesa za kukimu mahitaji.
Aha.
Kukosa pesa za kukimu mahitaji, na unasema kwamba Kikwai anakosa kununua chakula na kukidhi mahitaji ya familia kwa sababu ya kucheleweshwa kwa mishahara. Hali inasababishia familia yake kukosa masuala ya kimsingi kama vile chakula. Utakuwa umeeleza pale.
Umeeleza. Aha.
Kuna kufutwa kazi. Wafanyikazi wote pia wanafutwa.
Na ukweli.
Wakati fulani utafutwa usipochunga. Kwa hivyo kuna kufutwa kazi. Hatimaye Kikwai anafutwa
Kazi.
Kuna tatu, kusitishwa kwa mikataba ya kazi. Nilakosi hakufutwa kazi, lakini Nilakosi walisema kwamba it is virtually maneno ambayo kwa kitabu moja kwa moja. Waliuliza Kikwai apeane kazi ya Nilakosi kwamba yule jamaa rafiki yako yule mwenzako anafanya kazi gani? Bwana nimemsahau jina, bosi ndiye anasema. Kikwai akasema Nilakosi, akasema naam naam huyo. Akasema Nilakosi anashughulika na masuala ya kufanya mauzo ya bidhaa. Akasema nilidhani kwamba lazima tujue kwa sababu wakati huu mgumu tusije tukawa tunaweka mtu na kumlipa mshahara na afanye kazi, especially wakati huu ambapo it's virtually hard to sustain people because of this economy. Hivi contract yake inaisha lini? Akasema mwakani. Akamwambia itabidi tuangalie iwapo tunaweza kuisitisha. Walisitisha hiyo contract. Kwa hivyo hiyo kwa kwenye kitabu umesema contract. Lakini wakati unaandika kama jibu unafaa ujue contract ni nini? Ni mkataba. Kwa hivyo unasema kusitishwa kwa mikataba. Unasema mkataba wa Nilakosi na kampuni unasitishwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa wa kulipa mishahara. Kwa hivyo ukichukua mkondo huo ni kazi rahisi hivyo Maliba, na alama tu unapata.
Na mwalimu, nachogundua ni kwamba swali hilo huwezi jibu kama haujasoma kitabu.
Kitabu huwezi. Na ndio maana tunaambia wanafunzi wawache matini wasome vitabu.
Vitabu.
Mtazamaji, Maliba huwa hafanyi fasihi kwenye hiki kipindi. Na ni yeye amesema, si mimi nimesema. Amesema anavyoona vile ameona ni kwamba bila kusoma kitabu pale hakuna kitu.
Huwezi jibu.
Na kila siku tunakuambia usome kitabu, usome kitabu.
Kwa sababu maswali yanarejelea kitabu mwalimu.
Na ni kitabu, na ndio tunaambia wanafunzi hamna kitu ngumu hapa. Wewe chukua kitabu, soma, elewa hadithi. Pata wahusika, pata mtiririko, nenda kwenye mtihani, fanya mtihani. Kazi rahisi tu. Lakini wanafunzi wanataka kusoma matini, kupewa hadithi na wanafunzi wengine ambao wamesoma, yeye hataki kusoma. Anataka tu atiliwe hadithi, alafu unajua kuna huyu mhusika, alifanya nini hivi, alafu anataka aende aketi afanye mtihani. Sufuri. Alafu mnasema fasihi ni ngumu, wewe mwenyewe hutaki kusoma vitabu.
Ni ngumu. Aha.
Sisi huko kwetu watu wanasoma vitabu wanarudia, wanarudia. Sasa hivi wamerudi, tulimaliza silabasi kitambo sana. Wamerudi pale kidato cha 4. Tena tumeanza tena kupitia. Sasa ni mara ya 4 sasa. Kumbuka wewe mwenyewe kama mwanafunzi unafaa kuwa umesoma. Lakini sasa hivi kusoma ambayo nasema hii ni kama darasa sisi wote. Hata kabla sijaja hapa asubuhi nimekuwa na kipindi cha Kiswahili na nimekuwa nikisoma, lakini tulikuwa tunafanya hadithi nyingine tofauti.
Aha.
Tulikuwa tunafanya hadithi ya Ahadi ni Deni.
Aha.
Sasa wanafunzi jana usiku mwelekezi akinipigia kuniuliza iwapo kama nitashughulikia awamu ya kwanza.
Aha.
Alipiga na nadhani tutakuwa tunazungumzia hilo swala. Alinipigia, nilikuwa darasani. Kwa hivyo alipiga na namba nyingine tofauti ambayo sina.
Aha.
Nikaikata hiyo simu.
Aha.
Ilikiliza nikakata.
Aha.
Akapiga na namba yake sasa.
Aha.
Namba yake sikujua ni yeye anapiga, lakini ile mara ya kwanza. Namba yake akashangaa nilipopiga tu kuliza hivi ikashikwa.
Aha.
Na nikatoka darasani nikamwambia nipo darasani. Akashangaa kwamba Lakini nimekupiga ndio nikajua ni yeye alikuwa amepiga. Nikamwambia sasa unajua hii inamaanisha kwamba sipokee simu za sipokee simu ya kijinga jinga.
Nakupata, eh?
Sipokee simu ya kijinga jinga. Kwa hivyo wanafunzi wanapaswa kusoma vitabu.
Aha.
Bila kusoma hadithi, narudia Maliba, hakuna.
Huwezi faulu.
Elewa hadithi, shika wahusika na elewe mtiririko wa hadithi. Utaja hata matini, utakabiliana na swali lolote ambalo utaulizwa. Naam.
Vizuri. Ulikuwa na sehemu mbili ambayo ulikuwa unataka kuzungumzia, sehemu ya pili?
Sehemu ya pili tulikuwa tumesema ni hiyo sehemu ya umuhimu wa mbinu ya dialojia. Sasa hili swali pia vile vile matini haitakusaidia. Hakuna matini itakusaidia. Sasa unajua swali hili ndio tunaita application katika Kiingereza. Kwamba swali kama hilo linafaa ufikirie kama mwanafunzi. Kwanza ujue dialojia ni nini. Ukishajua dialojia ni dialogue kama mazungumzo. Na ujue kwamba wahusika wengi hapo wanazungumza. Kuna mazungumzo kati baina ya watu wawili. Kwa hiyo majibu yako lazima ikuwe mazungumzo. Mfano, jibu la kwanza unaweza sema dialojia baina ya Kikwai na bosi.
Ehe.
Dialojia baina ya Kikwai na bosi inatuwezesha kujua kwamba bosi ana mtoto mgonjwa. Kwa sababu wakizungumza kwa masuala ya mbono umeacha gari, ndiye alijua, ndio tunajua kwamba gari inahitajika kwa sababu kuna dharura ya mtoto ambaye ni mgonjwa.
Mgonjwa ambaye ni wa bosi.
Ndio, sasa ni hiyo dialojia ndio ilifanya. Kwa hivyo umuhimu wake ni kwamba hiyo dialojia inatusaidia sisi kujua kwamba mwanawe bosi ni mgonjwa na amehitaji matibabu ya dharura.
Aha. Dharura.
Dialojia ya simu baina ya Kikwai na mamake inatuwezesha kujua kwamba fundi anadai kutua mbuzi na kuwapiga mnada kwa sababu ya deni ambayo hajalipwa. Dialojia baina ya Kikwai na mkewe Mama Masi inatuonyesha ama inatuwezesha kujua kuwa kuna mgogoro baina ya Mama Masi na Kikwai.
Kikwai na mkewe.
Baada ya kusema hivyo unatupatia huo mgogoro. Dialojia baina ya Mama Masi vile vile na Kikwai unajirudia, almradi jibu la pili ni tofauti.
Aha. Aha. Ueleze, utoe mifano.
Ndio, ni tofauti.
Aha.
Kwa mfano, lili swala la kutolipwa mishahara kwa takriban miezi miwili tunalijua kwa sababu ya dialojia. Mama Masi, nivumilie, wajua kule kazini si hatujalipwa mshahara. Ndio mkewe anasema wewe kila siku ni hatujalipwa, hatujalipwa, hatujalipwa. Mkewe ndiye anasema takriban miezi miwili. Unaona wanaongea, ndio tunajua oh, kwa hivyo ni miezi miwili watu hawajalipwa pesa. Na ndio maana tumesema kwamba wanachelewesha mishahara. Kwa hivyo mazungumzo baina ya ama dialojia baina ya Kikwai na Mama Masi inatuwezesha kujua kwamba Nilakosi pamoja na Kikwai hawajalipwa mshahara kwa takriban miezi mingapi?
Kikwai hawajalipwa. Miwili.
Ona sasa. Kwa hivyo dialojia ni rahisi sana ukiulizwa
Alafu pia mwalimu, kuna pale dialojia baina ya Kikwai na yule muuza bidhaa.
na muuzaji Baite, inatuwezesha kujua kwamba Mama Masi ni tofauti na wanawake wengine pale kijiji.
Japo hatujui alimaanisha nini.
Lakini anasema neno ambalo tunaangalia ni mkeo ni si kama ile neno si kama wanawake wengine, maana ni tofauti, na tumejua kwa sababu ya yale mazungumzo.
Pia wakati ambapo Masi anaenda kwa babake kumwambia kwamba baba, njaa inaniuma.
Sasa dialojia baina yao inasema inatuonyesha kujua kuwa hamna chakula.
Alafu pia mwalimu, tizama pale boss anazungumza na yule mfanyikazi mwenza.
Alikuwa anazungumza na Kikwai kuhusu Nilakosi. Kwa hivyo tunapata kwamba kupitia mazungumzo baina ya Kikwai na Nilakosi na bosi vile vile tunapata kwamba mkataba wa Nilakosi unapaswa kusitishwa.
Aha.
Ni wale wakizungumza ndio tukajua kwamba wanapanga kusitisha mkataba wa kazi baina ya kampuni hii na Nilakosi kwa kukosa pesa za kumlipa mshahara. Naam. Ni kazi rahisi.
Ili swali pia ni alama 10 mara nyingi. Aha.
Inategemea, wanaweza kuuliza, unajua wakati wanatahini, huwa wanatahini kulingana na hoja zinapatikana ngapi. Kwa hivyo vile vile inategemea, wanaweza kupatia hoja 10, hoja 8, hoja 6, hoja 5, hoja 4, huwa inategemea. Hoja huwa zinategemea kulingana na jinsi ambavyo majibu yatapatikana. Na yule ambaye anatahini huwa anajua majibu yanaweza kuwa ngapi. Hawezi kutahini kuuliza hoja 20 na akili yake anajua hoja zaidi ikiwa mingi ni 7.
Aha.
Na
Kwa hivyo swali la fasihi lazima mwanafunzi asome.
kitabu.
Mimi wanaambia watu, na nimeimba miaka kama 4 tangu niingie dawati. Huwa naambia tu watu. Unajua ile yenyewe unaambiwa kuna wakati unaweza ulizwa ati siri ni nini? Nimesikia majenzi akisema siri ni nini? Mimi ukiuliza siri fasihi andishi. Mimi huwa sinyimi watu siri. Siri ni nini mwalimu Whitfield? Siri ni kusoma. Siri ni kusoma. Siri ni nini unafanyia wanafunzi wako? Waambie wasome kitabu washike. Na huwa anasema kimzaa hivyo, watu wanaona kama ni mzaa. Ah, amekataa tu kutuambia. Na mimi nawaambia ukweli. Wasome kitabu, wawe na uzoefu wa kitabu. Kisha wewe mwalimu kazi yako ni kukuwapea maswali. Ukifika fungua, tafuta sehemu fulani kifungu, tathmini kitu hapo, mpitie, mjadiliane. Watoto wanaelewa. Hao wanafunzi wao unaona hao si wajinga. Mimi wanaambia watu siku zote. Hao wanafunzi unasikia mtu anakuambia hao wanafunzi fulani hao hawana akili, hamna. Mimi nimefunza shule ambayo si ya kitaifa. Na sasa hivi nafunza shule ambayo si ya kitaifa. Shule yetu ni extra county, si kitaifa. Lakini matokeo yangu ya Kiswahili yanaendana sawa na shule za kitaifa. Na kuna baadhi ya shule za kitaifa nyingi ambazo nashinda. Nyingi sana.
Mwalimu, kuna hili swala kabla hatuja mali kutamatisha kipindi, wanafunzi wengi mara nyingi huwa wanaegemea sana miongozo ya vitabu mara nyingi.
Hapo ndio shida. Na ndio ukweli. Na unajua mimi mwenyewe hata ukitoka hapo uliza Hiran atakwambia. Uliza Hiran ni mara ngapi mimi ni mshirikishi wa dawati la lugha. Nina vitabu miongozo nimechapisha. Ushawahi niona nikiuza hata kimoja?
Hata sijawahi kupata na kitabu na mwongozo wa kitabu chochote mimi.
Na ninazo nyingi nimetengeneza. Lakini mimi kwenye dawati la lugha mwenyewe sikiuzi. Sikiuzi. Yule ambaye atakuja nitafute mwenyewe nitampatia. Lakini sijakuja hapa nikasema nunua mwongozo wangu sijui nini, sikiuzi. Lakini nina nafasi nzuri ya kutangaza kitabu changu hapa kwenye runinga nikauza. Kwa sababu mimi pia kama mwalimu najua kazi za fasihi. Najua mwanafunzi, nataka kuambia mwanafunzi ukweli. Ukinunua mwongozo wangu, kuna wanafunzi shuleni kule wanazinunua wengi, lakini wale tayari washasoma. Kwa hivyo hata wakinunua hamna shida. Ukinunua mwongozo kama mwanafunzi na hujasoma kitabu, na kuharibia maisha yako katika fasihi.
Ule mwongozo mara nyingi una umuhimu gani kwa mwanafunzi mwalimu?
Mwenye amesoma inamsaidia kushika vitu vingi. Lakini unajua sasa shida ya mwongozo, mwongozo hauwezi ukachukua sehemu zote. Mwongozo huo unachukua masuala muhimu muhimu, maudhui na vitu kama hivyo. Na maswali yakiletwa, yanaletwa maswali ya kutathmini na kufikiria. Au utapata ukiulizwa eleza maudhui ya ndoa katika Bembea ya Maisha. Unaweza ulizwa jamii ya sasa hukumbwa na changamoto nyingi katika ndoa. Thibitisha. Sasa majibu yako ya maudhui ya ndoa yaingie hapo. Lazima ufikirie kwanza, uangalie jamii na uangalie kitabu. Useme wanawake kudhulumiwa. Sasa unajua hiyo ni dhulma imeingia kwa ndoa tena. Sasa kuna dhulma na tena kuna wanawake na tena kuna ndoa, vitu vitatu, na inajibu swali moja na ni alama moja unaandika. Kwa hivyo lazima uwe na uzoefu wa kitabu ndiposa ujibu haya maswali.
Na uzoefu wa kitabu mwalimu lazima usome.
Naam, kwa sababu hakuna mtu ambaye atachukua. Ni kama ukiambia sasa, inamaanisha kwamba miongozo yetu inafaa tuandike maswali yote ambayo unaweza tainiwa. Tutakuwa na kitabu inatoshana aje? Tutakuwa na kitabu inatoshana hivi. Ndio maana ukichukua mwongozo na mawazo yako ni finyu, hujasoma kitabu, utadhani kila kitu kwa huo mwongozo ndio kila kitu unahitaji. Na ndio maana ukisoma hapo, unaona kwenye mtihani unapata swali la kufikiria, hauna chochote, wewe mambo yako yameishia pale.
Mtazamaji, dakika 2 hizo zimegonga baada ya saa 6. Tunaomba kutamatisha. Mwalimu, sijui kama una la mno, labda kuna watu ambao wamekuwa wakitutizama, labda ungependa kuwataja wawili watatu.
Sipendi kutajataja watu. Tabia hiyo sina sana. Lakini nitatahadharisha kiujumla kwamba ni mwaka wa 2025 wanafunzi na walimu wa kidato cha 4. Mimi sitaki masuala ya muhula wa tatu. Maliba tunakuwa na matatizo ya muhula wa tatu. Hapo ndio watu wanajua na kutafuta nambari yako. Ni kupigiwa simu huku, kupigiwa simu huku, muhula wa tatu. Na ndio unasikia matatizo yanatoka. Muhula wa tatu ikija shule yako, niseme kitu jitokeze, unaanza kusema oh, Mwalimu Odero na shule yake ya Kamusinga walikuwa na mtihani. Walikuwa na mtihani. Tumalize haya maswala muhula wa kwanza na wa pili. Ukinitafuta shule yako tafadhali, na nitakuwa naweka, nadhani mwaka huu nitaweka sheria kwamba muhula wa tatu sitakanyaga shule ya mtu. Ukitaka nizungumze na wanafunzi, nitafute muhula wa kwanza na muhula wa pili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Tunawaandaa wanafunzi kwa KCSE, tusingoje muhula wa tatu. Maandalizi yanaanza muhula wa kwanza. Mimi tayari nimeshaanza kuandaa wanafunzi. Nishafanya mitihani miwili sasa tangu waingie wiki jana na huu wiki. Naam. Kwa hivyo
Wameshafanya mitihani miwili.
naam. Kwa hivyo tuanze kuandaa wanafunzi sasa hivi. Tusingoje muhula wa tatu. Maandalizi, safari ya kesho inaanza leo. Kwa hivyo naomba walimu pamoja na wapenzi wa lugha na Kiswahili kijumla, haswa shule ya upili, tuanze kuandaa wanafunzi mapema. Mwisho kabisa, kwa mwanafunzi, jishughulishe na masuala ambayo yanakujenga, haswa katika Kiswahili. Kuwa mwanafunzi ambaye ana njia na mikakati ya kutafuta matokeo. Na tumesema soma matini, soma vitabu, elewa vitabu, tafuta maswali, anza kujinoa na kujipiga msasa na kuwa karibu na walimu, na utoe kasumba kwamba Kiswahili ni nyepesi. Nimeona matokeo ya shule nyingi za kitaifa, wanafunzi wanapata A, A, A kwenye hesabu, A kwenye kemia, A kwenye biolojia, anapata B kwa Kiswahili. Na nyinyi mpo hapo mnatuambia Kiswahili ni nyepesi. Hamna somo ambalo ni nyepesi. Hiyo kasumba ndio inatumaliza kama lugha.
Mtazamaji, hata Hiran pia anacheka kwa yale ambayo yanazungumzwa. Yupo rafiki yangu mmoja anasema kwamba umetoa umewaeleza kwamba wakutafute muhula wa kwanza na wa pili, labda kukupata wanakupata namna gani, na akanambia kwamba mwalimu yuaitwa Brayo ama Brian.
Sipendi kuitwa Brian, tutakosana naye vibaya sana. Nambari yangu ya simu ni 0712 0712 366 932, 0712 366 932.
Nenda pole pole mwalimu.
Na ukinipigia simu nasisitiza tuwe watu wakubwa wastaarabu, tuzungumze mambo ya kujenga. Usinipigie simu kwa vitu vya kijingajinga tafadhali. Kuna wale watu ambao wanachukua nambari alafu anza kupiga simu. Wewe ni mtu ambaye umeshikikwa na kazi nyingi, unadhani ni kitu cha kimsingi, kumbe ni mtu ambaye ana mambo yake tu. Kwa hivyo piga simu iwapo unataka usaidizi na una masuala ambayo ni ya kimsingi ambao unafaa kujua. Vile vile tupate kwenye mitandao ya kijamii. Nipo kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwenye YouTube Brian Witkins, Twitter Brian Witkins, kwenye TikTok Brian Witkins, kwenye mtandao wa Facebook Brian Witkins. Nadhani sina la ziada.
Mtazamaji, ndo huyo mwalimu Brian anatamatisha. Tunaomba nasi pia tukwepe. Mwelekezi wa kipindi siku zote ni Hiran. Mimi wengi wananiita Msungu, lakini ukiwa na muda pia niite Mike Maliba. Kipindi kijacho kitakuwa kizuri zaidi kuliko cha leo. Asante na endelea kutizama West TV.